Anahofia maisha yake baada ya kugundua kuna watu wasiojulikana ambao wanamchunguza pamoja na familia yake. John Njoroge amesema kuwa familia yake imesema kuwa amepiga ripoti kwa polisi mara 12 kwani watu hao wanamnyanyasa yeye pamoja na familia yake. Aidha, mtazamaji, anasema kuwa hajapata usaidizi kutoka kwa polisi ingawa amehusisha hadi wakili wa kumsaidia kuwasilisha madai yake. Amesema kuwa unyanyasaji huo unamharibia biashara pia kuwatia baridi familia nzima. Amelazimika kufunga biashara zake zote na kupunguza shughuli zake kwani anatazamiwa na kufuatiliwa mara kwa mara na watu hao asiowajua.
Mimi huwa nafanya nini sijui kama mimi hukula watu ama mimi hufanya nini, kwa sababu mpaka wale sasa watu wanakuwa mpaka na wasiwasi, hawezi ishi nao na amani kwa sababu zile vitu wameambiwa. Na huyu tu ni mtu, mimi nikiangalia hii kesi ni mambo tu na wivu, kwa sababu kama sio wivu then hata kama ni uchunguzi unafanyiwa na serikali, serikali haiwezi chukua miaka 5 6 kujua mtu. Serikali iko na uwezo ya kukujua na mwezi mmoja, hata kama uliiba kalamu shule ukiwa primary watajua. Kulingana na mahali ambapo nimefika sasa, nimeitisha msaada, naomba watu wa Ministry of Interior, National Police Services na the National Intelligence Services waweze kunisaidia, kwa sababu sasa mahali mimi nimefika mwisho, kwa sababu sielewi ni kitu gani, sielewi shida yangu ni gani, na nimesumbuliwa ya kutosha. Hii kitu imeni affect kimawazo.
Na mtazamaji, sasa nataka tuvuke.